Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu leo tarehe 9 Agosti tunatoa taarifa hii kwa sababu ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka uhuru wa kutoa maoni na haki ya ushiriki kwa wananchi katika mambo yenye maslahi na maisha yao, ikiwemo mchakato wa kutunga sheria kwa kupitia kujadili, kutoa maoni kwa njia mbalimbali, ikiwemo kupitia vyombo vya habari, kuwasilisha maoni yao kwa wawakilishi wao na kushiriki mbele ya kamati ya kudumu ya sheria ya bunge husika. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi wa sheria ya mswada wa mabadiliko ya sheria namba 2 ya mwaka 2024 iliyowasilishwa bungeni tarehe 15 Februari mwaka 2024, ambapo hii inalenga kurekebisha sheria ya uhamiaji sura namba 54 pamoja na sheria ya ardhi. Inaitwa Miscellaneous Amendment namba 2 ya mwaka 2024. Kwa hiyo lengo letu sasa ni kuisaidia jamii kutambua na kujua kuhusu mswada huu, maana umekuwa na majadiliano mengi. Wananchi walioko nje ya nchi wanaogopa, wana wasiwasi kwamba mswada hujawasaidia, lakini wananchi wa ndani nao wanahisi kwamba rasilimali zao zitachukuliwa na watu wa nje ambao wanakaa nje tayari, wakitoa kwamba wale wana fursa nyingi zaidi, na wana wakisema kwamba ni Watanzania wanatakiwa waje kupata uraia pacha au masuala ya hadhi maalum. Kwa ufupi, huu mswada unapendekeza kurekebisha vifungu 17 vya sheria ya uhamiaji, ambayo baadhi ya vifungu hivyo vinalenga kuanzisha hadhi maalum ya uraia. So, kwa hiyo baada ya kupitia mswada huo, LHRC imebaini kuwa lengo la mswada huo ni kuleta suluhisho na muafaka wa malalamiko ya muda mrefu kwa jamii ya diaspora. Kwa mujibu wa ibara ya 13(2) ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu, kila mtu ana haki ya kuondoka katika nchi yoyote au nchi yake mwenyewe na kurejea katika nchi hiyo. Hivyo mswada unapendekeza kuweka hadhi maalum ambayo itampa mtu huyo haki ya kuingia na kutoka Tanzania bila vikwazo na kumiliki au kuuza ardhi inayopatikana kwa urithi au kwa mauzo, na hadhi hiyo itatolewa kwa mtu ambaye hapo awali alikuwa raia wa kuzaliwa kabla ya kuukana uraia huo. Kama mnavyofahamu, Tanzania hatuna uraia pacha. Ukitaka kwenda uraia mwingine unakana uraia wako unakwenda kwingine. Kwa hiyo inampa yule ambaye amekana uraia kuwa na hadhi maalum, inaitwa special status. Kifungu cha 23 kinapendekeza kurekebisha kifungu 37 cha sheria kinachoweka utaratibu wa kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana. Marekebisho ya kifungu hicho yanaendelea kuweka ukomo wa kukata rufaa kwa mtu asiyeridhishwa na maamuzi yaliyofanywa na waziri juu ya ombi lake. Kimsingi kifungu hiki kilishabatilishwa na Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya Priska Chogelo dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kesi namba 17 mwaka 2023. Kifungu hicho kilisemwa kwamba kinavunja ibara ya 107(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msingi wa kwamba chombo pekee chenye maamuzi ya mwisho ya utoaji haki ni mahakama. Kwa hiyo kesi mahakama ilishaamua kesi, kwa hiyo ilitakiwa sheria isije ikatungwa tena kinyume na amri ya mahakama. Mswada huu pia umeshindwa kutambua na kulinda haki ya kuzaliwa, birthright, ambayo lazima ilindwe na kutambuliwa, kwani hii haki ni asili ya mtu, hawezi kupoteza haki yake ya kuzaliwa kwa namna yoyote ile. Lakini pia mswada huu haujaonyesha kama serikali ina nia ya dhati kutoa uraia pacha. Kwa hiyo tunaona kuna hiyo changamoto. Na mbali na jitihada mbalimbali zilizofanywa na nchi ikiwemo kuundwa kwa kikosi kazi cha rais kupitia mfumo wa demokrasia wa vyama vingi, tume ya kupitia mfumo wa haki jinai ambazo zote zimehimiza swala la utawala wa sheria, bado kumekuwa na changamoto na mwendelezo wa makusudi wa kuvunja dhana ya utawala wa sheria, yani rule of law, ikiwemo kuendelea kutumika kwa sheria zilizobatilishwa na mahakama na kuendelea kutunga sheria zinazokinzana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.